Karibu tena katika kipindi chetu cha Ndoa Yenye Ushindi. Ni matumaini yangu siku yako ni njema kabisa. Hata mimi namtukuza Bwana kwa maana Bwana ananipigania na kunishindia. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth nasema asante kwa ajili ya kipindi hiki. Roho Mtakatifu, tuongoze katika kweli yote na ukatutie nguvu na kutuimarisha katika jina la Yesu. Tupe kibali cha rehema na neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Jana tulikuwa na somo letu zuri tuliloanza nalo la namna ya kujipenda. Kumbuka tuko kwenye ule mfululizo wetu wa kwa nini mateso katika ndoa, kwa nini kuna vyanzo vya shida katika ndoa. Na jana tukaeleza kwa habari ya kujipenda na kutokubadili muonekano wako wa awali, kipindi ambacho uko kwenye uchumba na mpaka umeingia kwenye ndoa, na ile miezi ya kwanza kwanza ile kwenye ndoa, ile hali ya kutokubadilika, kuna maintain ile uzuri wako, maintain ile hali fulani hivi ya muonekano. Na lakini mwishoni kabisa kwenye kipindi cha jana niligusia kitu ambacho ningependa leo niendelee nacho kidogo. Nikasema ya kwamba mara nyingi sana watu wengi ama wanawake wengi wakishajifungua mtoto wa kwanza na mtoto wa pili, tayari hawana tena jitihada za kutengeneza mionekano yao. Unakuta aidha kuna hali ya uchafu ambao manake unajua kulea mtoto, mtoto ni mtu ambaye hajitambui kwamba labda afanye nini, anaweza akakucheulia, anaweza, lakini muda mwingine unakuta labda unanyonyesha, unakuta maziwa yanatoka, muda mwingine hadi ametengeneza ramani kwenye nguo. Sasa mwanamke lazima uwe makini kujitengeneza, lazima, hauna namna, ndio jinsi ndivyo Mungu alivyotuumba kwamba mwanamke amnyonyeshe mtoto. Huwezi ukakataa ukasema siwezi kumnyonyesha, hapana. Huwezi ukazuia maziwa yasitoke, ni asili, ni kitu ambacho huwezi ukapingana nacho, lakini bado una uwezo wa kujitengeneza na ukawa nadhifu wakati wote. Na kama nguo zako ulikuwa unabadilisha kipindi huna mtoto, unaweza ukavaa mara moja ukabadilisha jioni, lakini kipindi tayari una mtoto lazima ukubaliane kubadilika na yale mabadiliko ya wewe kuwa na mtoto, hasa kwa kujiweka kuwa nadhifu, kuwa safi. Ni kwa ajili ya kwako na kwa ajili ya mtoto na kwa ajili ya afya ya mahusiano yako pia na mume, kwa sababu mume huwa hachukulii kama wewe unavyochukulia kwamba ngoja nimvumilie kwa sababu ananyonyesha. Lakini mume naye huwezi jua anawaza nini, kwamba sawa ananyonyesha, lakini kwa nini afikie hatua ya maziwa yaliyotoka asubuhi saa 3 mpaka saa 11 yapo yanaendelea kutoka kwenye nguo ile ile mpaka yanafikia yanaanza kutengeneza harufu isiyo sawa? Kwa nini? Na wakati bado kuna wanawake ambao huwezi jua hata kama wananyonyesha, huwezi jua. Unakuta muda wote ni msafi, yani mpaka ananyonyesha unasema he, ananyonyesha huyu, anajiweka yuko nadhifu. Kwa hiyo hiyo nililiongelea jana mwishoni kabisa wa kipindi, na leo nikatamani kama tuliangalie tena kwa lugha au kwa mtazamo mwingine kidogo, kwa sababu hilo la kujiweka kuwa msafi ni la kwanza, lakini la pili ni lazima uelewe ya kwamba wewe ni mama wa watoto, sio mama wa mume wako. Yaani naomba unielewe vizuri sana. Yaani wewe ni mama wa watoto, sio mama wa mume. Utabaki kuwa mama kwa watoto, lakini usijifanye kuwa mama hadi kwa mume. Mume ana mama yake yupo, ambaye ni wewe kwako ni mkwe. Kwa lazima hata kama una mtoto, hata kama una watoto, baki kuwa mke kwa mume wako. Yani kwa Kiswahili nasema jifunze ku maintain, kuiweka ile hali ya kuwa romantic. Yani ile hali ya kuwa romantic. Lakini hili ninaomba nilizungumzie kwa pande zote mbili, baba na mama pia, kwamba kuna ile hali ya romantic ambayo hutakiwi kuiondoa, na moja ya kuto kuiondoa, ku maintain ile hali ya romantic Ni kuto kuitana mama fulani na baba fulani. Acha mtaani wawaite, lakini ninyi itaneni kwa majina yenu, msiitaneni kwa majina yale yale. Maanake kama kipindi wa chumba mlikuwa mnajiita majina mengi, sui baby, honey, sui nani, sui nini, na majina mengine kadha wa kadha ambayo yalikuwa yakiwakilisha romantic words ambazo zilikuwa zinasababisha hata kuinua baadhi ya hisia ndani ya mahusiano yenu. Ya unakuta unaitwa jina linaleta hadi hisia ya kimapenzi, lakini sasa baada ya kujifungua unaleta jina ambalo halileti hisia ya kimapenzi. Unaona? Kwa mfano unakuta mtu amemsave my hubby, si my nini, si my nini, au umeseviwa ua fulani. Yani ndio mtu amesave vile kwenye simu yake kwamba ndio jina lako, ndio mapenzi yanavyoenda. Sasa baadaye unapojifungua, mmepata mtoto, mnabadilisha majina. Unaanza kuitwa Baba Jaki, unaanza kuitwa Mama Sele, Mama Jaki, Mama nani. Yaani hayo ni majina ambayo ni majina siwezi nikapingana nayo, ndio jamii yetu inafanya hivyo, lakini yanaondoa ladha ya mapenzi, yanaondoa hisia. Yaani hayaleti hisia zile zile ambazo zilikuwepo hapo awali. Leo kama mtu anaitwa Brian, mwishoni unamwita Brian, my husband, my hubby, si my nini na majina mengine kadha wa kadha. Lakini baadaye unaondoa hili jina la Brian. Labda mwanamke alikuwa anaitwa Jessica. Alikuwa anaitwa Jessica. Na kipindi hata mtu anapomuita, oh, unajua Brian, si nini nini Brian, si Brian, au mwanaume anaitwa Jessica, Jessica ni majina ambayo you can feel kwamba okay, ni namuita mke wangu. Lakini sasa baadaye umejifungua unaanza kumuita Baba Jaki. Baba Jaki. Sasa hili la Baba Jaki haliwezi likawa na maana sawa na Brian, na uwezo likawa na maana sawa na mama Mama Sifu, mama nani sijui, Mama Ema. Umemzaa mtoto anaitwa Ima, unaitwa Mama Ima. Kuitwa Mama Ima, mke wako, mme wako hawezi akapata hisia za kimapenzi wakati pana mtoto wake pale. Yaani Mama Ima, Mama Ima. Yaani hata mnavyokuwa kwenye romantic mood huwa kweli sasa Mama Ima, unajua Mama Ima mimi nakupenda sana. Hivi inaingia akilini kweli? Unajua Baba Jaki nakupenda pia. Hiyo hapana, hiyo hapana. Lazima muepuke majina ya mama nani na baba nani. Mtaani wakiwaita sawa, huwezi ukawazuia, lakini huku baki kumuita mwenzio Brian, baki kumuita mwenzio Jessica, baki kama vile ambavyo mlivyokuwa awali. Kwa sababu kama mlivyokuwa hamna watoto, mlikuwa kuna majina mnaitana, kulikuwa kuna mood na hisia fulani ambazo zinaumbika. Zile hisia huwa zinaendelea. Zinaendelea. Ukiita baba fulani, ukiita Jessica, kuna anaweza akakumbuka moment fulani nzuri ambayo mlikuwa nayo. Ukaanza kumuita baba Brian, unani baba nani sijui, tayari unaharibu lile jina. Tena mtu mwingine tena lile jina wanafupisha, unakuta labda anaitwa Emmanuel kule kwa Wachaga, sio kwa nani anaitwa Manu ama si, yani tayari unaitwa Mama Manu. Ay, hapo hakuna mapenzi tena. Unaitwa Mama Manu. Yani kwa maana Mama Emmanuel, Mama Manu. Sasa anafika anasema nakupenda sana Mama Manu. Haingii akilini, lazima umaintain. Kwa hiyo sasa wewe huku nyumbani unaitwa Mama Manu. Akienda mtaani anakutana na mtu anamuuliza unaitwa nani? Mimi naitwa Shai, si naitwa sui nani, si naitwa sui Shai nini. Tayari ile thamani yako ni kama vile sitaki kuielezea sana, lakini unanielewa. Ibebe kama ilivyo. Sasa kama mlikuwa mnaitana Baba Jaki, baba nani, kuanzia leo hebu jaribu kuiondoa. Utaona tu kuna baadhi ya mambo yanakaa sawa.
Lakini kitu kingine hapa ambacho nataka nikiongelee kwenye issue ya ndoa na watoto, unakuta kuna unapopata mtoto kuna ile attention kwa Kiswahili attention ile, yani ile attention ile, anyway tuseme attention hiyo hiyo inahamia kwa mtoto, yani ule umakini, ile attention ya umakini unahamia kwa mtoto. Epukeni sana ile hali ya kuhamisha mazima kule, kwamba unahamisha kwa mtoto, kwamba akili yote kwa mtoto, wewe mama akili yote kwa mtoto, mwanaume muweka pembeni. Yani ni kama vile wewe na mtoto, mtoto na wewe, wewe na mtoto, mwanaume kama hana nafasi. Hapana, jaribu kubalance, kuona je, kipindi una mtoto na kipindi hauna mtoto. Lazima ukishakuwa na mtoto kuna mambo fulani hivi, mme apate muda wake, mtoto apate muda wake. Yaani lazima kuwe kuna balance ya attention, kwamba isiwe attention kwa mtoto tu, mme wako namweka pembeni. Hapana, lazima pia na mme wako naye na mke wako pia apate attention ile ile ya kwamba yes, nina mtoto yani unakuwa hivyo. Kwa hiyo wanawake pia hilo lazima mlizingatie pale ambapo unapata mtoto, usije ukapeleka nguvu yako yote, akili yako yote, moyo wako wote, ufahamu wako wote kwa mtoto, ukamsahau mume wako, hata kumwandalia kama kuna kitu fulani ama kuna vitu fulani muhimu vilikuwa vya basi, wewe uko busy tu, unamwambia dada, mtengee chakula huyo, mwekee chakula, mwekee sijui nini, wewe uko na mtoto tu muda wote. Ni bora muda mwingine unampa mtoto dada dili na mume wako pia. Onyesha ile kwamba you are there, uko pale. Onyesha attention kwa mume wako, na baada ya muda unarudi kwa mtoto wako, unaendelea, hata kama ni kwa kipindi kifupi. Haimaanishi kwamba sasa uwe busy unashindwa hadi kujigawa, huku mwanaume huku mtoto. Hapana. Lakini at least uwe una ile hali ya kugawa vitu vyako, kubalance vitu vyako. Hapo ndipo unatengeneza ndoa yenye ushindi. Unatengeneza ndoa yenye ushindi sio wa kawaida. Ninaamini kabisa ya kwamba utaanza kuwa msafi wewe mwanamke, utabalance mambo yako. Mwanamke na mwanaume hamtaitana majina ya watoto wenu, mtabaki kuitana majina yenu na mtazidi kutengeneza mahusiano yaliyokuwa thabiti. Na naamini kabisa kupitia hili somo kuna kitu fulani hivi unakiongeza. Nirudie tu kule, mtu anaweza akajiuliza sasa, huyu mchungaji anasema mimi nijipake perfume na mtoto, na jipake deodorant inatosha. Jipake deodorant, tubaki kwenye muonekano wako na mtoto wako, haimwathiri mtoto, isiyo na harufu kali, jipake ile, mambo yanaenda sawa. Ama tumia sabuni nzuri zenye nani vizuri, hiyo muonekano mzuri. Kwa issue ya jana. Issue ya leo, tafadhali sana maintain status yako vizuri kwa mume wako pasipo kuharibu. Asione kwamba umekuwa mchafu mchafu kisa una mtoto, umeweka weka manepi umeyatupia pale. Kuna wanawake wengine wakiwa na watoto hapa anakuwa amezungukwa kama yuko garage. Ya unakuta sahani iko pale, sufuria ya mtoto iko pale, nepi iko pale, pampers ameitupia pale, si mtoto anatambaa analidaka pampers anataka kulila, si hapa. Yani unakuta mwanamke hayupo nadhifu. Be smart na uwe msafi. Usafi wa nyumba, usafi wako mwenyewe, kuwa msafi. Mungu akubariki sana, na naamini kuna kitu fulani Mungu anakiweka ndani yako, na naamini kuna mtu naongea naye. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kipindi hiki. Tunakushukuru kwa uaminifu wako. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, na hata sasa wewe utabaki wa kuaminiwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Barikiwa sana.